Nataka kuleta mada ambayo inasema maabudu ya ukweli. Nasoma katika kitabu cha Marko mlango ni wa 12, nasoma mstari wa 41 mpaka 44. Inasema hivi: Yesu alikuwa ameketi karibu na sanduku la hazina, akawa anatazama jinsi ya watu wengi walivyokuwa wakitoa fedha na kuzitia katika hazina ya hekalu. Matajiri wengi walitoa fedha nyingi. Hapo akaja mama mmoja mjane maskini, akatoa sarafu mbili ndogo za fedha. Hapo Yesu akawaita wanafunzi wake akawaambia, kweli nawaambieni, mama huyo mjane masikini ametia katika sanduku la hazina kiasi kikubwa kuliko walichotia wengine wote. Maana wengine wote walitoa kutokana na ziada ya mali zao, lakini huyu mama, ingawa ni maskini, ametoa yote aliyokuwa nayo, ametoa kila kitu alichohitaji kwa kuishi. Hey, hii ndio Injili, maabudu ya ukweli. Yesu alikuwa katika hekalu, akakaa karibu na sanduku la hazina, mahali ambapo fedha inatolewa. Fedha ndio kitu cha dhamana katika maisha ya mwanadamu. Ndio unaona watu wengi wakisema unapokuwa na fedha inatatua matatizo yote. Ukikuwa na fedha, hata kama hujaenda kwa shule, wanasema kwamba uko sawa. Hata kama wewe uko na matatizo mengine, lakini watu wanaona ya kwamba upande wa fedha uko sawa, watu wanakuheshimu tu. Hata ukiongea mavi, hata kama hauna point ya kuongea kwa mkutano, mradi uko na fedha, ukiingia katika mkutano kulingana na dunia utaheshimiwa. Lakini mkutano mahali penye mimi niko ndio utapata shida. Ukikuja kwa mkutano mahali penye mimi niko, hata ukuwe tajiri, ukuwe umesoma, ukuwe uko na umaarufu kiasi gani, ukuwe dunia hii imekupatia heshima, sina shida na yote. Lakini yale ambayo utayasema pale kama si ya ukweli, mimi nitayakataa. Hiyo nakwambia ukweli. Nitayakataa hiyo maneno. Mimi kulingana na dunia hii nimefika mahali ambapo lazima tu niambie kila mtu ukweli, bila kujali cheo cha huyo mtu, bila kuangalia kitu chochote. Kama ni ukweli aelezwe. So Yesu akakaa mahali karibu na sanduku la hazina. Hazina hii ndio kitu cha dhamana kulingana na mwanadamu. Mahali pesa, mali, hazina. Unasikia hazina sio kitu cha kuletea mchezo. Yesu alikaa pale kutaka kuangalia kweli hao watu wanaweza kumupenda kuliko hiyo vitu vyenye ameumba ambao viko na dhamana. Hapo ndio unafaa usikie. Yesu alienda kukaa mahali ambapo vitu vya dhamana, vitu vya dhamana vinatolewa. Yesu akataka kuangalia kweli hawa watu nimeumba wanaweza kunipenda mimi kuliko zile vitu niliumba. Yes, huu ulikuwa mtihani. Akakaa pale kwa kanisa mahali sadaka zinatolewa, kwa sanduku la hazina. Ani nakwambia unafaa ujue sanduku la hazina, ani vitu vya dhamana vinatolewa, vitu ambavyo kweli ukitoa hapo vitakuthibitisha kama umeamua kufuata Mungu, kama unamheshimu huyo Mungu, kama kweli Mungu ni wa maana kuliko vyote. Sikia, alipokaa pale Akaona vile matajiri walitoa pesa nyingi kulingana na watu walikuwa pale, matajiri walitoa pesa nyingi. Lakini kukatokea mama mmoja mjane na masikini, naye akafanya mambo yaliyokuwa makubwa kuliko matajiri. Huyu mama mjane na masikini, sikia, mjane na masikini akafanya vitu kuliko matajiri wote na kila mtu aliyekuwa katika ile hekalu. Hata pastor alikuwa kwa hiyo hekalu, bishop alikuwa kwa hiyo hekalu, popu, papa alikuwa hapo, mtu kama mimi mwinjilisti, mtume alikuwa pale. Ilo kanisa alikuwa tuna wezi, ilo kanisa alikuwa na makahaba peke yao na wachawi na waganga. Wacha nisome hapo mahali ndio uelewe. Unajua Injili nimekuambia lazima tusome uelewe kwanza, ndio wakati tunaendelea kuihubiri usikuje kusema huyu ndugu kuna vitu anaongea vyake. Yesu alikuwa ameketi karibu na sanduku la hazina, mahali ambapo vitu vya dhamana, katika vitu vyenye Mungu aliumba, vitu vya dhamana, vitu ambavyo katika hii dunia kweli ukivichukua katika maisha yako vikawa nambari ya kwanza, mtakosana na Mungu. Haitaonyesha kwamba unampenda Mungu. Yesu alikaa pale mahali vitu nimekuambia, dhahabu, kama ni shaba, vitu nimekuambia Bwana ni vitu havina mchezo. Na hapo ilikuwa ni Yesu amekaa kutaka kuona katika hii dunia hao watu walioumba, nimekueleza wanampenda kuliko kila kitu. Hiyo ndio ilikuwa mtihani, kupenda Yesu kuliko vitu vyote vyenye vimeumbwa. Hiyo ndio ilikuwa mtihani hapo. Ndio maana akaenda kukaa pale mahali ambapo anaangalia, nataka nione hao watu wanasema kweli wamenipenda na akili yao, wanasema wamenipenda na nguvu yao, wamenipenda na moyo wao, wamenipenda na mwili wao. Lakini sasa kuna mtihani mahali pa hazina, kuona vile vitu ambavyo amewapatia vyenye viko na dhamana kulingana na hii dunia. Pesa bana, pesa iko na dhamana. Wacha nikwambie, katika hii dunia pesa, hakuna kitu kinashinda pesa kwa dhamana. Mimi nakwambia sasa, mtihani ulikuja hapo kwa pesa. Ndio nasikia katika wokovu, ukishinda tamaa ya pesa, tamaa ya ngono, tamaa ya sherehe za dunia, ushinde sherehe za dunia, ngono, pesa, umaarufu, wewe utafaulu wokovu. Utakaa katika wokovu ukiwa shwari. Ninakwambia ukweli, utakaa katika wokovu ukiwa shwari. So, Yesu akakaa katika lile sanduku kuangalia hao watu wanampenda kuliko pesa, wanapenda Yesu kuliko ngono, wanapenda Yesu kuliko heshima, sherehe za dunia hii, wanapenda Yesu kuliko umaarufu wa dunia. Yesu naye, Yesu ni hatari bwana katika mtihani. Alipoleta ule mtihani, matajiri wakaingia pale. Unajua matajiri hawa walitoa pesa mingi kwa sababu gani? Kitu cha kwanza, katika lile hekalu, matajiri wakipewa na Mungu milioni 7 na watoe shilingi nusu milioni, wamepewa ni milioni 7, watoe nusu milioni ya Kenya, ama watoe 700,000 za Kenya, ama watoe 200,000, ama watoe 100,000. Kwa sababu ni matajiri, itakuwa ngumu kuelewa kama kweli hao watu wametoa katika ukweli. Utaona tu wametoa pesa mingi na wametoa katika haki. Unajua tajiri akijificha kwa kanisa ni rahisi sana afaulu, kwa sababu watu wanajua ni tajiri. Hata akitoa 200,000 na Mungu alikuwa anataka atoe milioni 1, watu walio katika hiyo kanisa wenye hawako katika roho watamsifu, watamuinua, watasema huyu mtu amejitoa kwa Mungu, lakini kweli huyu mtu ni mkora. Mimi nakwambia ukweli. Ndio muona matajiri wameingia katika makanisa na wakatawala, wakipata makanisa ambayo watu hawako katika roho, watu ambao wanaabudu vitu hawaabudu Mungu, matajiri watawatawala. Mimi nakwambia. So matajiri hao wakakuja na ukora. Kitu cha kwanza, ile pesa Mungu alikuwa amewapatia kama ni milioni, Mungu alitaka hao watu watoe hata nusu milioni ama 100,000. Hao watu walikuja na 20,000 wakaweka. Watu wengine wakaangalia wakasema, bwana, hawa wamebarikiwa, hawa watu ni wazuri, wametoa pesa nyingi.
Mungu anatarajia utoe 100,000, wewe unakuja kutoa shilingi 10,000. Watu watakusifu, hata pastor atakusifu, hata atakuja kwako akuombee. Lakini we ni mkora, we ni mtapeli, we ni mganga na ni mwizi na ni jambazi kulingana na Mungu. Hiyo ndio injili, mimi nakwambia ukweli. So Yesu akaangalia wale waliotoa pesa nyingi, akaona walitoa kwa ukora na tena hawakutoa kwa nia safi. Walitoa kwa ukora na hawakutoa kwa nia safi. Kuna vitu viwili hapa. Kuna kutoa kwa ukweli na utoe na nia safi. Ninatoa hii pesa iingie kwa kanisa ifanye kazi ya kuhubiri injili na nia safi. Lakini kuna ule unatoa na nia safi, lakini baadaye ajenda yako ni chafu. Yaani umetoa kwa ukweli, lakini ajenda yako imefuta ule ukweli. Kwa sababu gani? Wewe umetoa, baadaye unasema mchungaji ndiye anakula. Ninaona mchungaji ananenepa. Ninaona hata mchungaji amenunua gari. Wewe haujatoa ukiwa na nia safi. Ingawaje umetoa ya ukweli, lakini nia yako ni chafu, imechafua matoleo yako ya ukweli. Sasa Yesu akaangalia waliotoa walikuwa na ukora. Matajiri, wacha niwaambie ukweli, kama wewe ni tajiri, Mungu amekubariki. Unapofika mahali pa kufanyia Mungu kazi, wacha kuangalia ati lile kanisa mimi ndio tajiri. Sasa unapokuja kutoa shilingi 5,000, hakuna mtu anaona kwamba wewe ni mkora, na wewe unafaa utoe 50,000, lakini Mungu ameshakupatia uwezo huo wa kutoa 50,000, umekuja na 5,000 na umepombaza watu, wanakupigia makofi na kukuheshimu, na kumbe wanaheshimu mwizi, mkora, muganga, jambazi. Mimi nakwambia ukweli. Na hapa kuna mwingine ametoa kwa nia safi, lakini anapotoa anafuatilia na mawazo machafu. Anaona amesaidia mchungaji, kama ni wajane anaona amewasaidia, hata anataka wale wajane wamwabudu. Hata kama ni masikini anaona hao masikini wanafaa kumpatia heshima, wanafaa kumwimbia hata wimbo, au masikini wanafaa kukua hata wanamuinamia. Ametoa kwa ukweli, lakini nia yake imechafua. Hawa watu ndio walikuja kutoa. Yesu akaangalia, sikia vile anasema, akawa anatazama jinsi watu wengi, hata mabishop walikuwa hapo, nimekwambia. Papa alikuwa hapo, mwinjilisti kama mimi alikuwa hapo, mtume alikuwa hapo, mchungaji, waimbaji, watu wa vyombo. Hilo kanisa lilikuwa kama kanisa la leo, limejaa na watu wote. Waganga wenye walikuwa wanataka kuja kuokoka walikuja pia wakatoa, wezi wakatoa, walevi wakatoa. Yaani mlevi anaenda kwa bar kuspend 5000 kwa bar siku moja, lakini kwa kanisa alikuja kutoa 200. Jamaa anapatia watu sherehe, pombe kwa sherehe ya 50,000, ananunua mtu mmoja. Huyo mtu ambaye ametoa 50,000 kwa pombe ambayo itaingiza watu jehanamu. Watu wakalewa, mwingine akachukua bibi ya mtu hapo akafieka, mwingine akachukua mtoto wa shule akafieka, mwingine akakunywa pombe hapo hata akajitapikia akajiharia, mwingine akajikojolea hapo. Jamaa huyu amelipa hapo 20,000 kwa pombe. Ikifika siku ya Jumapili anakuja na noti ya shilingi 500. Huyo ni mkora. Yesu aliwaangalia, walikuwa pale pia matajiri na tena watumishi wa Mungu walikuwa pale. Yaani kanisa lilikuwa limejaa. Sasa usifikiri ya kwamba wenye walitoa hivyo walikuwa tu watu ambao hawajaokoka. Wenye waliokoka walifanya hivyo kwa ukora, na wenye walikuwa wameokoka tena wakaingia kwa ukora. So kulikuwa na watu hapo sampuli. Yesu akaangalia akaona, kanisa mzima hakuna mtu ameamua kuniabudu katika kweli, ameamua kuwa mwaminifu kwa vitu vya dhamana. Mpendwa, watu wenye wamekuwa waaminifu kwa vitu vya dhamana ni wachache. Ukipata kanisa ambalo watu wameamini ya kwamba kuna watu ambao wanaweza kusimamia vitu na wakatenda haki, heshimu hilo kanisa. Mimi nakwambia, ukitaka kujua watu wapee vitu vya dhamana, wacha mambo ya pesa iingie ndani yao. Mtu akikuwa mwaminifu kwa pesa, heshimu huyo mtu. Mimi nakwambia heshimu huyo mtu. Mtu akikuwa mwaminifu kwa dhahabu, kwa shaba, mimi nakwambia heshimu huyo mtu. Vitu vya dhamana katika maisha hii, mtu akikuwa mwaminifu kwa hizo vitu, muheshimu. Yesu akaona vile walitoa hazina kwa hazina. Matajiri wengi walitoa fedha nyingi, Lakini kwa ukora na kwa nia chafu. Hapo akaja mama mmoja mjane na masikini, akatoa sarafu 2 za fedha. Hapo Yesu akawaita wanafunzi wake akawaambia, kweli nawaambieni, mama huyu mjane na masikini ametia katika sanduku la hazina kiasi kikubwa kuliko walichotia wote. Mama huyu alitoa hata kuliko mimi mwinjilisti. Mama yule alitoa kuliko bishop, kuliko kardinali, kuliko papa. Mama yule alitoa kuliko archbishop, hata ndiye askofu mkuu. Mama yule alitoa kuliko mtume bwana. Mama yule alitoa pesa hata kuliko pastor mwenye alikuwa hapo. Pastor wa hiyo kanisa, huyu mama mjane masikini alitoa kuliko pastor wa hiyo kanisa. Injili ni mzuri. Yesu akaangalia akaona watu wanamcheza. Yesu akaona watu wako na ukora kwa injili. Pastor ambaye anaambia watu watoe injili isonge mbele, mama mjane masikini alitoa kumuliko, alitoa kuliko mimi mwinjilisti mwenye nataka hii injili tupeleke Korea, hii injili nataka iende Uganda, nataka injili iende South America, nataka injili hii iende Qatar, nataka injili hii iende Saudi Arabia. Mimi nataka injili ifike Yemen, Bangladesh, Iran, Pakistan, lakini siko tayari kupeleka hiyo injili. Ninakuja kuingiza mchezo kwa injili, na mimi ndo nasema nataka injili isonge. Mama mjane masikini alitoa kuliko kila mtu aliyekuwa kwa kanisa. Kwa sababu gani? Alitoa yote. Sikia bwana, sikia. Maana wengine wote walitoa kutokana na ziada. Ni kama marupurupu, ni kama umeenda kutoa pesa ya overtime. Marupurupu, unatoa marupurupu. Unajua kuna watu wanapotoa marupurupu wanafikiria kwamba sasa hiyo wamejificha kwa Mungu. Kwa sababu marupurupu hapo unachukua tu kidogo, because kama umeenda ukapata marupurupu. Sasa kwa hiyo marupurupu umetoa kiasi kidogo tu ndio unaleta. Kusema ukweli, walitoa kutokana na ziada ya mali zao, lakini huyu mama ingawa ni masikini na tena mjane, ametoa yote. Mungu anataka tuachane na kila kitu katika hii dunia, tumtazamie yeye. Tusipende mashamba. Siku ya leo watu wanauana kwa sababu ya mashamba, hata kwa kanisa. Mtu atakwambia ukicheza na shamba yangu nitaweka Biblia chini, nitakumaliza. Siku hizi hata watu waliookoka wanauana kwa sababu ya kazi. Mtu anaua mwingine apate kazi, apate cheo. Watu ambao wameokoka, hata kwa kanisa mumesikia mtu anaua mwingine na sumu ili akuwe pasta hapo, apate marupurupu hapo. Wapenda, mimi nawaambia ukweli, hii injili tusipoirekebisha na tukue serious nayo, hai, hiyo michezo imekuwa kwa injili, lazima tukomeshe. Watu, sikia vile Yesu anasema, mama huyu ambaye ni masikini na mjane alitoa yote, alitoa yote. Mpendo, ukitaka kuabudu Mungu na bado unapenda mke wako kuliko Mungu, wewe jiondoe katika mambo ya Mungu, ende uvue samaki. Kama uko kwa Mungu umesema umeokoka, unapenda serikali, unakufia serikali wakati wa kura, ukiandamana ugongwe marisasi ukufe, na hauko tayari kwa injili. Kwa injili tukikwambia ni siasa, ni siasa, na kukejeli wachungaji, wachane na mambo ya injili, toka enda, kama ni kulima, enda utafute cabbage upande na sukuma. Mimi nakwambia ukweli, hapa tuko serious. Yesu alisema mama huyu aliamua akili yake yote, nguvu yake yote, mwili wake wote, moyo wake wote, kila kitu yake yote ni Yesu. Na hakuna kitu kinaweza kushinda Yesu. Ukinapoabudu wewe unapenda baba yako mzazi kuliko Yesu, nakwambia ni uongo. Utaanza kusema hata Yesu alisema ya kwamba ukisema ya kwamba unanipenda na unachukia jirani yako, ile andiko wewe unasemaje? Tafuta utafsiri wa ile andiko. Tafuta utafsiri wa ile andiko. Unaposema hivyo, na tena usome lingine, sheria ya kwanza ya Mungu, penda Mungu na akili yako yote na nguvu yako na roho yako na mwili wako. Alafu ya pili inafanana na hiyo, jipenda mwenzako kama vile unavyojipenda.
Siwezi penda mke, nikapenda mzazi, nikapenda bosi yangu, nikapenda nchi yangu kuliko Yesu. Hiyo nchi, huyo mzazi, huyo mke, watoto, mashamba, nani alileta hizi vitu? Ni huyu Mungu ambaye ninampenda. So nikianza kupenda vitu vyenye vimeumbwa kuliko Mungu, hapo nimeanguka. Hata ukikuja na mstari ya aina gani nakwambia hiyo mstari kwangu haitapenya, tafuta wengine. Yesu alitaka watu wampende kuliko kila kitu katika dunia. Vitu vya dhamana, vitu vya dhamana, wapendwa, haviwezi kumshinda Mungu. Siku hizi tumeona watu wameuana kwa kanisa kwa sababu wanataka mahali ambapo watakaa wapate vitu vya dhamana. Na hawa ndio watu ambao wanahubiria wengine ya kwamba wauaji wataenda kuzimu, na kwa kanisa wameua mtu wapate vyeo. Mimi nakwambia kupenda Mungu na akili yako yote na nguvu yako yote, nakwambia ukitaka kujua, kuna watu katika Biblia Mungu aliwapatia mtihani. Nimekwambia Abrahamu, ukitaka kujua Abrahamu ndiye aitwa baba ya imani. Hey. Wewe usifikiri kwamba ilikuwa kitu ya rahisi. Wewe sasa unasoma Abrahamu alafu unapiga piga shangwe na vigelegele, unafikiri ya kwamba ni rahisi. Wewe hiyo mtihani yenye Abrahamu alipita ingekuja kwako, wewe hutapita, utaanguka. Usishangilie tu kitu kabla hujaingia ndani vizuri na kukielewa. Mimi nakwambia ukweli. Abrahamu alitafuta mtoto kwa miaka mingi, akapewa mtoto na akaambiwa tena huyo mtoto anafaa atolewe kama sadaka, afe. Na Abrahamu akatii. Mtoto huyu alikuwa mtoto wa dhamana. Wewe usifikiri Isaka alikuwa tu ni kitu cha mchezo, usifikiri hivyo. Angelikuwa wewe, hata ungeambia Mungu kama ni hivyo nimewachana wewe. Ndio maana hata Abrahamu hakuambia Sara wakati anaenda kumtoa sadaka, hakumwambia. Mimi nakwambia sio vitu vya mchezo. Kuna vitu kwa Mungu ni vitu ambavyo unapofanya hata haihitajiki uambie mke wako na bwana yako. Mungu akikwambia we malizana na hizo vitu, kwa sababu huyo mtu hatawezana nazo, ataona kwamba kichwa chake kimeharibika. Wewe Mungu anaweza kukupatia shamba, umetafuta shamba, haujakuwa na shamba, umetafuta shamba kwa muda mrefu, baadaye umenunua shamba, alafu usikie Mungu akikwambia hiyo shamba jenga kanisa hapo ndani, wewe utatoa hiyo shamba? Umetafuta kazi kwa muda mrefu, umepata kazi, mshahara yako ya kwanza Mungu akwambia kwamba hiyo mshahara ende utoe kwa kanisa yote, wewe utaenda? Utaanza kusema mchungaji, nataka kukula. Mimi nakwambia kuna mtihani ambao watu wanapewa, hata waliookoka wanaanguka. Ilo kanisa mapasta walianguka. Mimi nimekuambia mama yule alitoa kuliko wahubiri wote, na akatoa kuliko matajiri wote, na akatoa kuliko kila mtu mwenye alikuwa hata hajaokoka, kwa sababu alitoa kila kitu. Aliona hakuna kitu ya maana kuliko Yesu. Lakini siku hizi mashamba ni ya maana kuliko Yesu. Utaua mtu kwa sababu ya shamba. Siku hizi pesa, kazi, biashara, watu wanauana kwa biashara, na kuambia ukweli, na wenye wameokoka. Mtu mwenye ameokoka anasaliti mwingine kwa biashara, tamaa ya pesa. Mimi nakwambia ukweli, mtu aliyeokoka ataua mwingine kwa biashara, atasaliti mwingine. Mimi nakwambia kwa hii biashara watauana na wanakuja kuabudu kwa kanisa moja. Mimi nakwambia ukweli. Wapendwa, tunafaa tufike mahali mambo yote ya dunia, ikuwe ni pesa, ikuwe ni dhamana gani, ikuwe ni dhahabu, ikuwe ni almasi, ikuwe ni nini yoyote yenye Mungu aliumba, haifai kukuja kukuwa ya dhamana kuliko muumbaji. Nakwambia haifai. Hata kama uko hapo mzazi, sikia, usikuje kutishia watoto wako wa kuona kwamba wewe ndio Mungu wao. Wewe ni wa dhamana kuliko Yesu. Nakwambia haiwezekani. Rais, wewe mfalme, wewe jeshi, wewe polisi, wewe DCI, nakuambia usifike mahali ukaona cheo yenye uko nayo utaanza kutishia watu, watu wafike mahali waone wewe ni Mungu. Haiwezekani. Mimi nakwambia ukweli, haiwezekani. Vitu vyote vilivyoumbwa haviwezi kuwa vya maana kuliko aliyeviumba. Jaribu kwangu. Wachana na mambo ya Meshaki na Shadraka na Abednego. Wale walituonyesha tu mfano ya kwamba sanamu hata kama imeinuliwa, wanajeshi wameinama, Polisi wameinama, senator wameinama, governor wameinama, sijui prime minister ameinama, vice president ameinama, bishop akainama, evangelist akainama, apostle akainama na pastor. Lakini mimi Meshach, Shadrach na Abednego, hiyo ni upumbavu. Gold ambayo ni dhahabu haiwezi kuwa kubwa kuliko Mungu. Waliambia Nebukadneza, upumbavu na ujinga, tafuta mahali unapeleka. Lakini sisi tunajua Mungu ni nani, hawezi kulinganishwa na hakuna kinachomshinda. Sasa hapa kuna kitu zaidi ya Shadrach. Hapa tuko na kitu zaidi ya Abednego. Unasikia? Na Daniel hapa na Meshach. Mimi nakwambia ukweli, hatuwezi kucheza. Hakuna kitu kinashinda Mungu katika hii dunia. Mungu atakupatia mtoto, lakini hauwezi kupenda mtoto kuliko Mungu. Mtoto anakuzuia hata kuomba. Umepata mimba mpaka hata unakosa kuenda kwa kanisa, ati mimba imekuzuia kuabudu. Unaanza kupeana sababu. Wakati ulikuwa unataka hiyo mimba ulipata kwa kanisa, lakini imefika saa hii hiyo mimba inakufanya usiende kwa kanisa. Saa hii wakati ulitaka ndoa, ukitaka mume, ulienda kwa kanisa kuomba. Wakati umepata hiyo mume anakuzuia usiende kwa kanisa, mahali ambapo ulienda ukampata. Wapenda tuache mchezo, wapenda tuache mchezo. Saa hii kazi ambayo unafanya hiyo, ulienda kwa kanisa kulia ukaipata, lakini saa hiyo kazi nakwambia hata wewe usiende kuabudu, usiende mahali uliitoa kuomba na kushukuru. Mpendo, hata kama ni kazi gani, wachana nayo, wachana nayo. Mimi nimekwambia wachana nayo. Hata kama ni kuwa president, wachana na kuwa president, wewe kuja uabudu. Kama hata wewe ni king, wachana na hiyo kazi. Hata kama wewe ni polisi, wachana nayo. Hata kama wewe ni mwanajeshi, wachana na hiyo kazi. Wewe kuja uabudu Bwana. Kazi haiwezi kushinda Mungu. Mimi nakwambia ukweli. So, sikia vile tunamalizia. Yesu akasema, lakini huyu mama ingawa ni masikini na tena ni mjane, ametoa yote aliyokuwa nayo, ametoa kila kitu alichohitaji kwa kuishi. Amen. Ibada ya ukweli ni kuhakikisha kwamba hakuna kitu katika hii dunia kuanzia mbinguni mpaka kuzimu kinaweza kukutenga na upendo wa Kristo. Hakuna. Yesu akikupatia watoto na achukue watoto, usianze kulia, usianze kulalamika. Uliza Ayubu. Ayubu, Yesu ndiye alimpatia watoto, akampatia kondoo, akampatia wafanyakazi, akampatia pesa na kila kitu. Alipokuja kuchukua, my friend, bibi Ayubu alianza kulaani Mungu. Sasa mimi nipende mtoto kuliko Mungu. Aliyenipatia huyo mtoto ni nani? Ni Mungu. Ndiye aliyemleta. Bila Mungu singempata. Sasa mnaniambia nipende mtoto kuliko Mungu. Pelekeni ujinga mahali ingine. Tuko serious na injili bwana. Hapa tunataka injili nyoroke. Na injili itanyoroka kulingana vile Mungu anataka, sio kulingana vile mimi nataka kama mhubiri, na sio kulingana vile serikali nataka, na sio kulingana na vile marafiki na mandugu na madada, kulingana na vile wanataka. Injili hii itaenda kulingana na mwenyewe. Nilikwambia hakuna kitu kitapunguza injili. Tumekaa katika giza na lazima tutoke. Maabudu ya ukweli ni kukataa kila kitu kilichoumbwa na kuamini ya kwamba aliyemuumba hizi vitu zote ni wa maana kuliko hizo vitu. Utaviheshimu lakini hautaviabudu. Havitachukua nafasi ya muumbaji katika maisha yako. Mimi nimekataa. Hakuna kitu yote katika hii dunia inaweza kuchukua nafasi ya Yesu katika maisha yangu. Nimekataa. Mimi nimekwambia ukweli, hiyo nimekataa. Kuanzia kuzimu mpaka juu tena kwa malaika mahali watakuwa. Hakuna kitu yoyote katika maisha yangu inaweza kuchukua nafasi ya Yesu kama sio Yesu. Hiyo nakwambia ukweli. Injili lazima itahubiriwa. Na mtu akiamua kufuata Yesu ajue ya kwamba kama bado unapenda mke wako kuliko Yesu, na shamba lako na biashara yako na nchi yako, unakufia hapo. Unapenda mpira, unapenda sijui nini, kuna vitu wewe ndio unajua vile vitu vimekuwa ndio hazina yako, ndio kitu cha dhamana kwako. Tukikwambia hizi vitu wachana nazo, wachana nao bwana. Unaanza kututukana hapo na tusumbua hapa kwa sababu umeona hizo vitu ni vya maana. Hata wamama, acha niwaambie ukweli. Hii mambo ya mapambo ya dunia hii, ya marembo hii yenye imesumbua mama katika hii dunia mzima. Ulizaliwa na marembo.
Kuna watu katika hii dunia hawatumii hii marembo, hii mapambo, na wanaishi mzuri. Nywele yao wananyoa na wanakaa mzuri. Lakini unapata kuna mama wanasumbua wanaume bwana. Kama hajaenda katika mambo ya kujipamba, huyo mama akuli, huyo mama alali. Mimi chenye niliamua tu vile nilitoka kwa tumbo ya mama yangu, hakuna vile nitaanza kusumbukana na hii maisha ya dunia. Mradi hii nywele niko nayo, nimeenda nimenyoa, iko safi, mimi nimetosheka. Sisumbukane bwana, niende nitafute sijui dai niweke, ninapoona movie nisizeeke watu waone. Hiyo vitu zinisumbui, hiyo vitu hainisumbui. Sijui niende mahali nipigwe masaji nionekane mimi ni kijana, sijui sitaki kuzeeka. Mpendwa, kama Biblia imesema kuna wakati wa kijana na kuna wakati wa uzee, siwezi kutoroka uzee na uliandikwa kwa Biblia nikwamie kwa ujana, siwezi. Injili hii itaendelea kuhubiriwa, lakini maabudu ya ukweli ni yapi? Hiyo ndio swali. Kukataa kila kitu ambacho kiliumbwa na kukubali muumbaji na kuheshimu zile vitu, lakini zile vitu haziwezi kuchukua nafasi ya Mungu. Na Mungu akikupatia kitu chochote kisije kwa maisha yako kikachukua nafasi yake. Mimi nakwambia kisije kwa maisha yako na kikachukua nafasi ya Mungu. Ujumbe huo unakamilikia pale unapoupata, na ujumbe huu kusaidie, peana kwingine. Hiyo ndio mahali tunaelekea. Unapopata huu ujumbe na unaona kwamba hauna faida kwako, wachana nao. Kuna huu watu wengine dunia mzima wamejaa ambao wanakubaliana na huu ujumbe na unawasaidia. Wewe kama umeona kwamba ujumbe ni mavi, ni takataka, wachana tu nao vizuri. Wacha wale wenye wanachukua ujumbe wa kuona kwamba ni dhahabu, ni kitu cha maana kwao, uwasaidie na itakuwa ni mzuri. Injili hii inapeperushwa katika mitandao mitatu. YouTube channel ni Believe and Obey the Only True God. Facebook hapa Believe Obey. TikTok Believe and Obey Jesus Only. Wenye umepata ujumbe, Mungu awabariki na ujumbe huu ukaendelee kutandazwa dunia mzima, na mkawe na wakati mwema. Amen.